Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa hii video ambayo imeweza kupostiwa ya Paula akiwa gym. Watu bwana wameweza kutiririka hapa maoni mbalimbali. Anajiita connection za wauza. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama huyo jamani Alikiba. Watu wanamfananisha na Alikiba lakini sio Alikiba jamani. Anajiita Camila John akaja akaweka emoji za love. Lamek akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Anajiita Queen Makundi akuja na kuweka emoji za kucheka. By the way, aliyeposti posti ameandika kwamba Paula dada anajiandaa tena kurudi mjini, anaweka umbo lake sawa, waja mjiandae. So Kunika anajiita Quiniki Makundi amekuja na kucheka kweli kweli. Irene Ringo kaja akasema kwamba bora mwili wake ukae sawa, so unajua tena mtori ulitaka kuleta tabu kidogo. So huyu hapa anasema kwamba hapo Paula anajiweka sawa mwili wake kwa sababu mtori na nini, so unajua tena vyakula vya wazazi vilitaka kuleta shida, kuongeza mwili kuwa mnene bonge na nini, unajua zile. So yeye ameamua kuingia gym ili kuweka mwili wake sawa. Kuweka mwili wake katika umbo fulani hivi makini kuliko kujiachia kama ambavyo Paula alikuwa ameanza kunenepa. So unajua tena watu ndio maana walikuwa wameanza kusema kwamba Paula bwana ameanza kuwa shangazi, ameshatoka kwenye umama amekuwa shangazi. Ni kwa sababu ya mtu kunenepa. Kwa hivyo kumbe unene bwana unakuzeesha hata kama ukiwa mdogo, sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Anajiita Mulume Kingi akaja akasema kwamba my brother Banji Fitness anasema see you. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba anampenda kweli kweli Paula. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula kwenye moja na mbili. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka, anajiita Nancy Method. Chilamarin akaja akacheka. Anajiita Adome akaja akaweka emoji za moto. Roshi Official akaja akasema huyu kaka nilijua Alikiba ise. Huyu akaja akasema anajiita Sitalin akaja akasema ila huyo kaka wameendana kweli kweli na Paula, akacheka. Sister P akaja akasema huyu hapa anasema anajiita Adam Chambo akaja akasema hamna kitu hapo. Anajiita Queen Dina akaja akasema nikajua huyo kaka ni Alikiba. Watu wamfananisha kweli jamaa na Alikiba. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anajiita Dorcas Tegemea akaja akasema kidogo tu anauangalia kwamba kidogo tu anauangalia atatoboa kama mama kweli. Anajiita Frank akaja akasema kumbe kuzaa sio kuzeeka jamani eh? Yeah, of course. Ukifanya tu mazoezi ukajiweka ukajipenda na nini sio kuzeeka hata. Huyu hapa akaja akasema huyu hapa anajiita Monica akaja akacheka. New Balam cute kaja akasema kwamba msipende sana kunenea watoto wa wengine mazito. Mtu ana mtoto mdogo muombeeni jamani. Theo akaja akasema watoto gani na wewe? Huyo atadanga kama mama yake tu. Marioo akiishiwa unafikiri atavumilia kukaa sehemu yenye shida na wakati kuna mtu atamtaka ana hera zake? Tunaongea mambo ambayo yatakuja kutokea. Pia Paula mdogo bado kukaa na mwanaume kwamba pia Paula ni mdogo bado kukaa na mwanaume. Anasema tunza kumbukumbu ndugu yangu, utaelewa baadaye. So huyu hapa Theo Firda bado anazidi kukazia sema kwamba Paula ni mdogo sana kiumri, kuanza kusema kwamba atakaa na mwanaume siku nyingi, atakaa na mwanaume kwa muda mrefu, lakini uwezo jua anaweza akawa ni mdogo kiumri lakini akakaa kwenye ndoa yake kuliko wale mashangazi ambao naamini kwamba hawa ni watu ambao watakaa kwenye ndoa zao. Unajua haya mambo ni maamuzi eh? Inaweza ukapata mwanaume ambaye ni sahihi ukaona da, haina haja ya kukaa na zunguka zunguka, haina haja ya kukaa na sumbuka sumbuka, mara kwa huyu mara kwa yule. Nimempata huyu basi nakaa naye natulia, unajua zile. Kwa hiyo watu wanaweza wakaona kama Paula ni mtu fulani hivi ambaye labda atayumba yumba.
Lakini akaja akawashangaza, akakaa sehemu akatulia safi na maisha yake akaenda safi kabisa. So yeah, huyu akaja akasema kwamba Mungu ndo ataamua, anaweza kujielewa tu, kwamba anaweza kujielewa tu na akatunza ndoa yake. Anasema kwamba so yote ni mipango ya Mungu. Naona bwana, of course, yani anaweza kaamua tu, unajua kila kitu ni maamuzi. Anaweza kaamua kwamba bwana, nataka sasa hivi nitulie, niweke ndoa yangu safi. Haina haja ya kukaa nasumbuka sumbuka, mara leo niko kwa Omari, kesho niko kwa Ayubu, kesho kutwa niko kwa Deus. Haina haja, mtu akakaa akatulia akala zake maisha. Anajiita Rabia Bedi akaja akasema kwamba huyo kaka hapo nyuma kidogo niseme Alikiba ise. Ronaldo Dorini akaja akasema kwamba baba chanja huyo. Underrated sawa, akaja akasema kwamba anahashua tu huyo. Ayobo anajiita Ayobo akaja akasema kwamba we ni mzenji eh? Mariamu akaja akasema kwamba subiri afumue kamshono ndo atatulia. Huyu akaja akasema kwamba hapana, mimi ni Mnyiramba. Okay. Anajiita Roy Masai akaja akasema kwamba tulo mtambua baba chanja huyo tujuane hapa. Anajiita Nora akaja akasema kwamba una kumbukumbu sana wewe. Frenki akaja akasema kumbe kuzaa sio kuzeka jamani. Mtu unaweza ukazana bado ukaendelea kutikisa jiji. Of course kila kitu ni matunzo, kila kitu ni kujikubali, kila kitu ni kujitekea. Unajua ukijijali mwili wako, hata mwili wako pia unakuwa unakusupport. Unajua zile, lakini ukijiachia na mwili wako pia na wenyewe unajikubali. Ndio maana watu wanasema kwamba diet, kufanya diet kupunguza kula, sijui kufanyaje, kufanya mazoezi sana haisaidii mtu kukonda. Lakini ni kwa sababu unaweza ukafanya diet ndani ya muda mfupi tu alafu ukaacha mwili tena ukajikubali tena zaidi, kaja hata ukajikubali mara mbili yake.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.